Watoto wanaacha shule, wanatusumbua mitaani, wanaiba kakao, wanadokoa dokoa vitu. Hatuna amani na watoto hao. Hatulali usingizi, mataa yanatembea usiku kucha. Lakini tena tumeacha kuogopa nyoka, tunaogopa binadamu. Vibaka wengi sana wanapiga ovyo watu, tunakufa kama wanyama. Tunaomba hilo kero linatuumiza sana.
Kwa ngazi ya chini, hususani elimu ya shule ya msingi, tunahimizwa sana wazazi ili watoto wafaulu na kuchangia michango mingi, lakini watoto wakifika sekondari kunakuwa kama kuna kamatelezo fulani hivi ambako wazazi tumepewa kauhuru fulani hivi kwamba mtoto akiamua kwamba leo naacha shule, mwalimu anakuambia kamlete mzazi wako aandike barua, tunafuta shule. Wakati huku nyuma shule ya msingi tunakazania wazazi, tunafungwa hata kufunga wazazi wengine kama hujachangia michango ya chakula kwa watoto. Je, faida iko wapi ambayo tunaitengeneza shule ya msingi, tuitengeneze mtoto akiwa juu?
Kama wako vibaka hapa, kama wanabipo yani, wafahamu kwamba serikali itakamata haraka iwezekanavyo. Mimi nimeletwa Kyela nyumbani kupambana vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo naombeni, natoa namba yangu ya simu. Wewe piga simu, naandika turitiko ulewe nyonhije kono. Juzi mheshimiwa mbunge kanitengenezea gari zangu mbili, kanipa tairi 8. Hiyo gari moja na tairi mpya ishafunga na kila kitu, kuhakikisha maeneo tete nafikika na nakamata na kutokomeza wahalifu. Mheshimiwa mbunge amenipa mafuta shilingi milioni 5 kuhakikisha kero ya uhalifu. Kwa maana yake natakiwa mnipe, mnishtakie mheshimiwa mbunge. Tulimwambia Lwitiko na ulimpa mafuta na magari yake, mbona hajakamata vibaka? Kwa vibaka kaeni mkao wa kula na nyinyi.
Umeongea juu ya elimu ya msingi kwamba wanalazimishwa, lakini sekondari wanaachwa. Hili kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe nimelisikia hapa Ndobo kwamba mtoto akiamua kuacha shule wanamwambia mzazi aandike barua alafu aache shule. Tanzania elimu ya msingi inaanzia awali mpaka kidato cha 4 siku hizi. Kwa hiyo kidato cha 4 ni lazima. Sasa ninaomba viongozi tuliopo, hebu tulifanyie kazi hili kama lipo. Mimi siamini kwamba lipo, lakini kama Ndobo lipo, ninaomba tulifanyie kazi na wala halitakiwi liende mbali sana, kwa sababu itakuwa ni aibu. Na haya mambo kama haya yanatakiwa tuongee kwa siri. Watu watatucheka kwamba Ndobo kweli wanaruhusu, na nataka nimfahamu mwalimu ambaye anaruhusu kitu kama hicho ili tuongee naye vizuri.